Sijui nisema yani kaka, hii simu haijawaka.
Simu ndio kwa chaji kwa.
Si hapo sisema kawashe. Sasa mimi ningewashaje vipi?
Hivi una akili kweli wewe?
Sasa mimi akili zangu ziko wapi? Mimi mwenyewe akili zangu ninazo, ndio maana nimeenda kuwasha simu.
Kwani hiyo simu ndo ya nani?
Iye niliopewa.
Nimekwambia peleke chaji simu, unaenda kuchoma moto simu.
Ulisema kawashe, ukusema kawachaji na yeye kaka.
Kwani nimekwambia kacha nimeomba kuchoma kwenye moto?
Ukusema weka chaji, ulisema kawashe. Wewe vipi blaza, uniambia kawashe simu yenyewe tena haijaungua.
Hivi una akili wewe?
Kaka, lakini mbona mna
Hebu toka hapa, toka.
Mimi nataka simu yangu.
Hivi sijali, sikiliza. Mimi nitakununulia nyingine.
Sasa sijali vipi wakati simu yangu ishaungua.
Sijali bana, sasa ndio hivi shaungua, nakwambia nakununulia nyingine tu, sijali bana. Eh?
Mimi sirudii kuja bwana.
Ndio hilo tu, ushindwa kuja nyumbani.
Mimi sirudii kuja. Wadogo zako wote wanaonekana mataila. Ah, mimi naondoka.
West. Mbona ni sisi?
Ah, mimi naondoka.
Kwa hata uniagi.
Ah, mshani bora.
Uniagi kwa hiyo.
Mshani bora.
Isa!
Wewe mfuata nini humu? Eh? Sinaongea na wewe. Wewe unanidharau si? Mimi ndio mwenye nyumba. Afu sikia. Sijawahi kubishiwa na mtu yoyote ninapotaka kufanya jambo lolote. Sasa mimi naongea na wewe alafu narudi nyuma, unanidharau si? Nikate vibao.
Niache bwana.
Wewe Adiko! Wewe Site!
Nimekaa hata utokezi. Kama ameshindikana bwana, tufanye kama baadaye. Eh? Tufanye baadaye kwa maana saa hizi mimi hapa ishachelewa. Hapa hapo kinaage. Mida ya saa 10 hivi. Saa 10. Ah, okay, poa basi baadaye. Haya, poa.
Wewe dada. Ngoja kwanza nikwambie kitu. Habari kwanza.
Salama.
Yaani dadangu, nakuomba kabisa, niko chini ya miguu yako, naomba kabisa unisikilize kwa umakini. Sawa. Unakumbuka siku tatu nilikuja pale nyumbani nikakugia simu?
Ehe.
Bana, ile simu bana, mimi nilikuwa naiomba hiyo simu. Yaani nilikuwa naiomba simu ndio kuleta matatizo.
Unaiomba?
Ile simu nataka nitoke roho kule, nataka nitoke roho kule, naomba ile, nakuomba kabisa, niko chini ya miguu yako.
Hivi haujielewi? Yaani simu ya kwangu tena utake nini?
Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Yaani ukitaka mimi nionekane.
Yaani simu ya kwangu tena unaniomba, nikabwe mimi tena uniombe wewe. Hivi mna kichaa au?
Ndio maana nikasema nakuomba dadangu, na maana yangu kuna.
Wewe. Tena hapa sijaambia mrudishe na hela kabisa. Simu ya kwangu niwarudishie nini? Au mna mchezo nyie eti?
Ndio maana nikaa nakuomba dadangu, unataka mimi nipate tabu, yaani kule ndani hapakaliki.
Hivi na tapeli eti? Umeanza utapeli huo eti?
Ehe. Mimi nakwambia nakuomba dadangu, niko chini ya miguu yako, naomba basi nige hiyo simu.
Sitoi cha simu acha nini? Tena mniache.
We dada, hebu njoo kwanza, we dada. We dada, njoo basi nikuelekeze naye hali halisi inapotokea naye bwana. Nitaelewana kweli na wale madogo wale. Wewe. We. We dada kweli?
Wasafi.
Ade.
Hai. Bwana. Bwana nimekukuta bwana. Bwana mimi na jambo. Sijakana tusikia. Bwana, nilikuwa nataka kujua. Umeona tabia anayofanya kakako? Kakako anaanza kutuletea wanawake ndani. Tena mbele yetu wanawake ndani. Eti baby show kana kumbebea mtoto. Sisi tuka yaani analetea pipa ndani.
Ila pipa ni la maji.
Hata lingekuwa la pombe. Yaani mimi nakwambia hata lingekuwa la pombe, ile pipa aendani nalo.
Enda nalo. Basi mwanaume. Tapambana.
Ah, jamani. Ndio unanijibu sasa kuja mimi nakwambia, wewe unaona anachokifanya ni nzuri.
Anatuletea wanawake ndani.
Fumba domo lako toka hapa.
Samani naenda.
Nenda.
Nimekosea. Haya.
Aha. Bora nimekukuta sita. We. Unajua hii nyumba kama sielewelewi. Yaani napotoka getini pale. Hatua ya kwanza pili, mtu unaona unasikia kabisa hatua ni zinapiga kabisa hatua. Ila kila nikigeuka nyuma simuoni mtu. Kwa hiyo nimeshindwa kuelewa yani hii nyumba ina shida gani? Yaani nimeshindwa kuelewa kabisa kwa sababu yani kila nikipiga hatua na yenyewe ni kama mtu anakuwa anapiga naye hatua.
Mbona unaongea peke yako?
Si nilikuwa naongea na wewe hapa?
Unaangalia mbele niko huko? Wewe brother, umechanganyikiwa?
Nilikuwa naongea na wewe hapa saizi.
Kumbe leo umekuwa chizi sasa hivi.
Wewe sasa ulikuwa naongea na wewe hapa? He.
Ndio. Ndio yale alikuwa anasema mimi. Naenda kutimia.
Kula hivi.
Ah, huyu tunaishi na watu wana magogo. Nenda sema kaka leo humu ndani hamna watu kabisa. Yaani leo. Hey, wewe kaka nimekukuta Mobile money nini?
Mopalimo.
Mobile money, yaani mimi nasafiri hata kunipigia simu hamtaki. Wewe ni kaka tunaishi na jiwe humu ndani. Mobile money nini nasafiri kaka hata kunipigia hai mtaki. Hata simu tu kusema halo mdogo wetu unaendeleaje utaki.
Wewe Mopalimo. Mbona kama unakuwa tena unakuja una panic wakati wewe hata umefika nyumbani leo baada hata kuulizia hali ya nyumbani hutaki. Kwa nini sasa unakuwa hivi?
Mimi na nyie nani amuulizia hali mwenzie? Mimi niko peke yangu kule nimekaa we. Nyie mpo wengi humu ndani mnakaa tu kwenye nyumba hii. Alafu mnasema hali. Hali nani amuulizia mwenzie?
Sasa wewe Mopalimo, yaani umefika leo bado tena unapiga kelele, hata kukaa chini hutaki na kaka zako kujua hali ya nyumbani hutaki.
Ala nyumbani mko mnajua hali kipindi nipo huko. Sasa leo ngoja vitaumana humu ndani. Leo ngoja sema Alafu gari ilikuwa
Gari liko gereji.
iko gereji mmeuza, nataka hela yangu milioni 3.
Gari liko gereji mdogo wangu.
Wewe sitaki utani, ngoja aje kaka Leimo humu ndani ndo nitajua kila kitu.
Jamani, mimi nimewaita hapa. Kuna jambo linanisumbua sana kwenye kichwa changu. Ni kwa sababu mimi ni kaka yenu, pengine nikasema labda malaria imenipanda kichwani, lakini sio malaria. Nimekuja kugundua sio malaria kabisa. Sita. Hivi yeye alikuwa ni mazingaombwe au kuna kitu ambacho ulikuwa umeandaa kunitania, labda umenitania? Mimi nimekubali utani wako kweli, utani wako ni mzuri.
Kaka, tujaitia hicho kikao. Hapa mimi fikiri unakuja kuzungumzia mada kuhusu gari mmeuza mjanipa mimi hela. Mimi nataka hela ya gari nilivyokuambia. Hizo mada zingine mtajua na sita, sio kutuita sisi kikao.
Hey. Kiamu. Kama unajua Mopalimo. Yaani wewe sisi umekuja juzi, alafu hujui ndani kuna shida gani, alafu bado tena unaanza tunakusema mara kimeenda kimerudi, mara sini na nini na nini na nini. Sisi tunaongea masuala ambayo yanatukuta huko ndani.
Hamjauliza nilikotoka mzima au nimekufa. Nafika hapa mnaanza kujadili sijui mambo ya mazingombo, uchawi sijui nini, hamjui haya. Labda mimi sio mimi ni mwingine. Hamjui. Mimi nahitaji tu hela ya gari.
Oa. Oa blaza. Ah, ujue mimi sielewelewi yani. Hivi hapa kikao kinahusu nini? Mbona kama sielewi? Muda mimi wa kunywa tungi mwanangu unaenda unazidi kupotea, alafu mwisho wa siku vitu mnavyoongelea hapa mimi sivielewi. Mshikaji wangu nashukuru amesharudi kwa sababu alipotea kwa siku kadhaa. Na ni kweli anachokisema, kusema kwa hatukumpigia hata simu, hatukumkumbuka. Sasa hivi anadai haki yake jue milioni 2 sijui nini. Sema nini mwanangu? Gari bado hatujauza. Ila mpango wetu uko pale pale, ila tuachane nao kwanza.
Nirudi kwako blaza. Naomba nielewe kikao kinahusu nini? Sielewi.
Kikao kinahusu miujiza na mazingaombwe ambayo yapo katika nyumba hii.
Wewe mpuzi nini blaza? Miujiza? Kuna miujiza humu ndani?
Kuna miujiza humu ndani. Ina maana nyie muone miujiza?
Ngoja tumsikilize wanasema nini. Sawa, mimi niko pamoja nawe. Ngoja tuwasikilize.
Unajua mdogo wangu muda mwingine unaongea point sana wewe. Ila muda mwingine unaniuzi sana wewe.
Sikia.
Ah brother, endelea.
Sikiliza. Hakuna cha blaza, endelea. Nipo hivi. Yaani nyie hapo wote mliokaa hapo wote pumba.
Kwa hiyo tunaongea pumba.
Hakuna point. Yaani mimi nikajua labda mnakuja hapa mnaitiana vitu vya point. Mnakuja hapa mnaongea pumba pumba, wote ni pumba.
Kwa hiyo tunaongea pumba.
Mara sikiliza, kwa sababu nyie mimi nikajua labda mnasema bwana, tumeita kikao hiki, humu ndani sawa kuna mawazo.
Afu na wewe niko unajua na mambo yako mengi sana wewe.
Huyu mtoto nikajua labda mnasema labda mtoto bwana saizi tuende tumhamishe hata shule, amechoka na ile shule. Nyie sasa hivi mnaanza kuwazungumza mara huyu ametoka Matema, yule sijui gari limeuzwa, mwingine mnasema kuna mauza uza. Nyie hamueleweki, mpo vipi jamani nyie?
Afu unajua na wewe na mambo yako mengi sana wewe.
Ah jamani, sio mambo haya.
Sawa? Unatuma vitu, unaleta vitu vice versa, sio ukoje ukoje wewe.
Ah, maisha yaendelee.
Ndio maana mkao muelewi hivyo. Msikize kwanza kikao brother, endelea.
Ai, familia hii. Na nafikiri sasa hapo cha kuongea sijui niongee kitu gani tukaelewana humu ndani. Maana naona kabisa kama tuna tofauti wote. Hatuelewani. Familia hatuelewani. Tutashindwa hata kuzikana sisi.
Kabisa. Na nakuona kabisa nakuelekea sisi hapa. Tuko kuuana hapa.
Hebu sasa tuambizane tu ukweli.
Ukweli gani nawe blaza? Kuna ukweli gani hapa? Tunapoteza tu muda hapa.
Hivi Site wewe kweli ni mchawi?
Eh? Ipo pesa na kiliko imeweza kama mchawi?
Kwa mambo ambayo nimeona yale, uchawi unao.
Ah. Brother, mimi kwa usomi wangu na akili yangu zote unanipa mimi mchawi kweli brother? Unaniita mimi mchawi kweli? Unajua brother, mimi nilikuwa najua una akili sana wewe. Lakini nakoona humu ndani mna mtu mwenye akili.
Hey.
Sawa?
Mimi zipo.
Sijasema wewe.
Mimi zipo.
Wote humu ndani inaonekana mna akili. Kwa sababu gani? Mara ya kwanza mimi nilitisha kikao. Lakini mkaona mimi naongea utumbo, ujinga. Hivi mnavyojua mimi naweza kuitisha kikao bila kuwa na akili.
Sasa wewe tuambie wengine tukope ikukukuta nini?
Hawa ndugu zako wamesikia mapalimu. Mimi majuzi kati hapa nilikuwa napita pita nataka niwaambie shida ambayo imenikuta mimi. Wakaona mimi na si naongea pumba gani sijui. Leo amekuta wewe.
Ndio yale yale.
Unaona kabisa wewe kwako ndo machungu, si ndio?
Au twende kwa mtaalamu. Mganga.
Oa, mmeishiwa point sio? Yaani siku zote mnatuita kwenye vikao havina tamana hivi, havina point. Kwa mtaalamu kufanya nini? Oa.
Hawana point hawa.
Hilo ni jambo la maana hilo.
Na alafu nazaga hivyo tunza shop hivi tukawake.
Sasa gani? Hebu tunzetu.
Jambo la muhimu lakini hilo.
Atoka wewe.
Kwa hiyo mnapuuzia.
Alafu siku nyingine mtutie vitu vya msingi, sio ujinga ujinga kama huu. Ha.
Sema nini? Hilo jambo la maana sana.
Nyumba kulala. Oya bro. Oya brother. Eh. Vipi una njaa? Eh.
Ambie ndugu yangu.
Sema nini bro? Ngoja nikupange brother kitu fani.
Mhm.
Unaona? Unajua kuna kitu kilitokea juzi kati mi nikakimezea tu yani nikakiweka kimya kimya.
Ndio.
Lingine ndio lile la chooni wewe mwenyewe umejishuhudia lile. Alilofanya ndugu yako pale chooni pale.
Ah, Laimo, sawa sawa.
Na yenyewe nahisi kama hujafuatilia chochote yani. Na cha tatu brother ambacho nimemind sana.
Kweli.
Si juzi kati hapo naingia na mchumba hapo getini.
Ah, yani mchumbako.
Niko na mchumba wangu mimi. Narudisha geti kuna nigi imekaa hapa. Ile nigi yenye milasta ile na.
Ah, Laimo.
Ehe, huyo Laimo. Nikaona sio kesi mimi nikazunguka nikapita kinjia cha huko hicho. Nafika tu kona hapo kumbe naye katuzungukia huko.
Hajawazuru.
Kama Mungu tu hakutufanya chochote ila alichokuwa anakitaka na alichokifanya ni kibaya sana yani.
Ah.
Kufika pale mwanangu stop. Uendi kokote na mchumba wako. Siendi kokote kivipi? Kaniambia hii nyumba ushaona kuna mtu anaingiza demu? Nikamwambia bro, huyu sio demu, huyu mimi mchumba wangu. Unaona? Nikasikia mara he, lete shilingi 50,000. Shilingi 50,000 tena?
Sasa brother sikiliza. Unajua Chelsea inavyogonga mpira, Manchester pale atoboi.
Manchester.
Nakwambia Arsenal pale achomoi. Arsenal mbovu kabisa ile. Unaenda kumchezesha na nani li? Na Manchester.
Nani? Nani?